Simamisha mkono la nyani pale katika uwanja wa KMC Complex mbele ya JKT Tanzania, na watu walitegemea kwamba ni mchezo ambao nyinyi mtapoteza kwa sababu JKT kumbuka ndio walikuwa wanaongoza ligi.
Ukiona mtu anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Yaani Yanga akiwa anacheza basi wewe huna jeuri ya kusema kwamba wewe unaongoza ligi. Kwa hiyo sisi kama sisi ni ule ni mfano kwa mtu yoyote ambaye hana adabu. Ukiwa huna adabu, sisi tunakuonyesha adabu kwamba wewe adabu unatakiwa uipate kwenye mazingira gani. Kwa mfano ukisema labda nisemeje, Yanga timu ndogo tu, Yanga sijui, yani ukijiongelesha ongelesha tu namna hiyo, sisi tutakupiga tukio, tutakupiga tukio. Yani ile ni rasharasha, lile kono la nyani lililoliona jana lile, mtu anaelekea kufungwa wiki. Wiki ina siku ngapi?
Wiki na siku 7.
Wiki ina siku 7. Kwa hiyo kuna goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Ina maana ukiona zimefika 7 ujue wiki hiyo.
Sasa unazungumza kwamba mtakwenda kuitandika Simba wiki.
Sijasema Simba, nimesema asiye na adabu. Yaani asiye na adabu yeyote. Yaani ukija unakutana na Yanga huna adabu, basi tutakufunza.
Sasa
Ukishasikia, ushawahi kusikia lile neno asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu?
Yeah.
Sie ndio ulimwengu wenyewe.
Sawa, sasa mnakwenda kucheza mbele ya watani wenu wa jadi Simba Sports siku ya Jumapili pale katika uwanja wa New Amaan Complex, na imeonekana kuwa na maneno ni mengi, mara mchezaji wenu wengine sio wa Tanzania, mara hivi furumani nyingi. Kwanza hizi taarifa ulizipata?
Hao Kolos. Maana kuna makolo alafu kuna kolos. Kolos ni wingi wao. Ukiweka tu S pale kolos.
Kolos. Okay.
Kuna people na peoples. Kuna kolo na kolos.
Kwa
Kwa hiyo kolos walivyo, wao wamesahau kwamba yule bwana katika watu waliokuwa wameombewa na wao waliwahi kushiriki kwamba huyu Damalo apewe uraia kipindi yuko Singida. Yaani wao wenyewe walishiriki kwamba Damalo apewe uraia. Serikali ikatazama ikaona kuna umuhimu akapewa uraia. Alipewa uraia akiwa Singida, yeye na wenzie walikuwa sijui watatu sijui wawili, Wakapewa uraia wao.
Watatu, yes.
Sasa hivi ni wanajizima data tu, wala sio jambo la kuliongelea hili. Wao tu wanapiga kelele. Mwisho wa siku kuna mmoja nimekutana naye jana anasema sisi nani huyo, kwa nini yeye apewe uraia? Kwa nini? Wamesahau kama kuna mtu anaitwa Kibu Dennis. Alishakuwa hadi akapewa hadi uraia, ni Mrwanda sijui yule.
Alikuwa ni Mkongo man.
Ni Mkongo?
Yeah.
Akapewa uraia, akawa raia wa Tanzania. Wanasahau kwamba wao ndio waliokuwa wanapiga kelele Damalo apate, alafu leo Damalo kapata kaja Yanga, wao ndio wanaopiga kelele. Kwa hiyo makolo au kolos wote popote pale mlipo, hata iweje tutawatandika nyinyi adabu hamna nyinyi.
Kwa hiyo mnaona mnakwenda kuchukua alama zote tatu.
Ukikaa tu kama kuna muda mtu unatakiwa unakaa kimya, tuwatukane kidogo, lakini kwa kukaa kimya, yani unawatukana kimoyoni.
Yeah. Ushapelekea. Kwa hiyo mnaona kabisa mnaenda kumaliza, maana jana wamepata sare pale Dodoma, na nyinyi mnakwenda kukutana nao siku ya Jumapili. Na wenyewe wamesema kwamba ile sare ambayo wameipata siku ya jana mbele ya Dodoma Jiji, wanakwenda kumaliza hasira zao kwenu nyinyi.
Sie Dodoma ina kaudhamini tu kadogo tu kutoka GSM.
Ah, bwana.
Dodoma ina kaudhamini kadogo tu kutoka GSM. Sasa unaenda kucheza na mwenye udhamini wake. Yani sijui wewe unazungumziaje, yani unaenda kuzungumza au unaenda kucheza na mwenye udhamini wake. Yani yule GSM ndio mwenye udhamini wake. Sijui hata niseme neno gani. Tuwatukane tena. Ukiona tumenyamaza tayari tushakupa kitu.
Sasa hapa Mboto, hivi nadhani ni nini hapa, ni nini hasa ambacho nyinyi kinawapa jeuri mashabiki wa Young Africans?
Tuna timu nzuri, tuna timu nzuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Mzalamu wa Simba, unamfahamu? Aliwahi kuiita Simba ni madunduka, au umesahau? Aliwahi kusema sasa hapa sisi tushakuwa madunduka tena. Akiongea sisi tena sasa hivi tushakuwa madunduka. Sasa na yeye sasa ndo namkumbusha kwamba waukae au dunduka. Au tukukatishe tukuite dundu. Maana kuna dunduka na dundu. Kwa hiyo wale wenzetu ni madunduka.
Sisi tunajivunia tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji mpaka akiwa anaingia mtu unasema, "He, na huyu yupo."
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.